Nina nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza, nitatuma ujumbe huu kwenye WhatsApp. Ninajua kuna watu hawapendi, lakini hatuna njia, tuna marafiki wengi, tuna watu wengi na hatujajua huyu tumtumie tusimtumie. Nimefarijika sana. Kuna rafiki yangu mmoja alinisikiliza, kuna kipindi niliwahi kualikwa kwenye ITV, no, kwenye Radio 1, kipindi cha Radio 1 Doctor, kipindi cha nyuma nilitoa ufafanuzi fulani kuhusu namna gani unaweza ukapoteza ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Msomi yule alinitafuta akanieleza namna gani anapata changamoto, namna gani anaharibika, namna gani changamoto zinamkabili katika mwili wake. Tukaanza na hatimaye akapona, kwa maana ule mstari mmoja ukapotea. Tumemwangalia baada ya miezi 6 ukawa bado. Leo ananiambia TR Msigwa, huu ni mwezi wa 8, bado niko vizuri na karanga situmii tena. Nitoe wito kwa marafiki zangu na watu wangu wa karibu, usioni aibu kuniambia changamoto yako kama umepata maambukizi. Tuna suluhisho lisiokuwa na shaka hata kidogo. Na kwa sasa nilipofikia, si vibaya kusema sina sababu ya kumtafuta mtu, isipokuwa nitamtafuta kama atanitafuta au tutatafutana kwa jambo muhimu, lakini si la HIV. Kwa HIV sina sababu ya kumtafuta mtu na sina sababu ya kumlazimisha mtu hata kidogo. Nimeweza ukweli wa kuweza zaidi ya ukweli, na unapokuja ukweli uongo ujitenga. Unapokuja ukweli uongo ujitenga. Kwa hiyo nitoe fursa, wito kwa ndugu zangu, marafiki zangu ambaye au wadau wa karibu ambaye anajiona yeye ni positive, anitafute, tuone namna gani tunaweza kufikia katika lengo. Watu ambao nimeweza kuwasaidia ambaye sijapata majibu na kukutana nao tukaona kuna changamoto, kumbe sio tatizo la dawa. Ni binti moja alikuwa Tanga ambaye alifunga safari kutoka Tanga, nikamwambia tukutane sasa. Tulivyokutana majibu yakatushangaza wote, kuna changamoto nafikiri anazifanyia kazi na hatimaye tutapima pamoja kwa muda tuliopeana. Wa pili ni mtoto wangu kutoka Tukuyu, ananithamini kama mzazi wake, na nilikuwa nafikiria namna ya kwenda kumuona ni mtu gani huyo ana HIV anatumia dawa takriban zaidi ya miezi 2 hajapona. Nilikuwa nimepanga na vijana wangu tuelekee Tukuyu, lakini bahati nzuri naye ananiambia TR Msigwa, na mimi nilikuwa nimepanga kuja mwezi wa 8 mwishoni Dar es Salaam. Kwa hiyo amenipunguzia katika safari zangu, amenipunguzia kwa sababu nikisikia kuna mtu wa kupona yuko sehemu yoyote ile ambaye anafata masharti vizuri, na sharti kubwa ni kutumia dawa ikiwa ya moto vizuri, niko tayari kwenda kumuona ili kuweza kujua hivyo, kwa sababu tumejiridhisha pasipo shaka yoyote ile kuwa tunaweza. Na niliahidi mbele ya vyombo vya habari itapofika mwaka mmoja na miezi 2, lakini tutafanya mwaka mmoja kwa sababu ukisoma historia ya HIV kote kule hakuna mtu aliofikisha mwaka mmoja hana VVU au VVU kurudia. Ukitizama historia ya Marekani jinsi ya HIV, ukitizama Uingereza ni ile viral load tu kushuka inakuwa haisomi na maisha yanaendelea, lakini ile mistari wenyewe wanaita memory iko pale pale. Sasa tumeweza kuondoa viral load, tumeweza kuondoa memory na mtu yuko salama. Narudia tena, hili hatubahatishi na hatuongei kama masihara, tunajua tunachoongea na tunaongea tunachojua. Ninafahamu watu wengi hupenda kubeza harakati za watu na jitihada za watu, watakupa jina tapeli ule, watakupa hivi, lakini ukimwambia thibitisha utapeli hawezi kuthibitisha. Ni uropokaji tu. Kwa hiyo hatuwezi kufikia huko, na tulisema tukimaliza, tukifikisha ule mwaka mmoja, na sio mbali, kwa sababu dada yetu huyu kaniambia ni miezi 8. Kwa hiyo kwa mwaka miezi 8 unatambua bado miezi michache sana.
Tukifikisha miezi hiyo michache, tutakutana na taasisi kubwa, tutawaonesha jamani, ushahidi huu upo ndani ya Tanzania. Kwa hiyo nitaongea na waandishi wa habari na hapo ndo tutapoanza biashara rasmi. Sasa hivi tunasaidia watu tofauti tofauti rasmi, ile ni kutimiza ile ndoto yangu. Mtu amemaliza, yuko vizuri na amekaa bila kula chochote kwa muda wa mwaka na yuko salama. Na akishindwa kugharamia vipimo, mimi nitatafuta marafiki zangu au mimi mwenyewe tutagharamia vipimo vyote, tuone viko katika hali gani, alafu nitakuwa na mkutano na vyombo vya habari kuweza kueleza hilo. Na sio lazima ufanye kazi Tanzania, unaweza ukafanya kazi Zambia, unaweza ukafanya kazi Malawi na nchi zingine, sio mpaka Tanzania tu kwa sababu ya mtu fulani anasema dawa hakuna, basi na si wote tuimbe kama Kasuku, dawa hakuna. Mtu fulani kafeli, basi watoto tusipeleke shule kwa sababu mtu fulani kafeli. Hapana. Hii ni kazi kubwa, inahitaji umakini wa hali ya juu, inahitaji ujue unachofanya, unafanya unachojua na ujidhatiti, ujipange kweli kweli. Sio kitu cha kuropoka ropoka tu afu baadaye kikaishia hewani kama babu Loliondo. Hapana. Tumekwenda taratibu kwa mazingira magumu, lakini tulikuwa tunajenga mifumo imara ili tutakapoanza sasa kuingia kwenye system tusianguke, na tuendelee kuwasaidia Watanzania na wasiokuwa Watanzania na pasipo shaka yote ile. Hii ilikuwa ni nukta yangu ya kwanza. Nukta ya kwanza ilikuwa ni kutoa wito, kama kuna rafiki, ndugu, jamaa, rafiki ambaye ni mtu wangu wa karibu, asihudhunike, aniambie wazi, tuone namna gani tunaweza kumsaidia. Hii ilikuwa ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta ya pili, tafiti tafsiri yake ni kutafuta. Ninaona mambo mengi sana. Kuna mtu mmoja naye aliniona kwenye hicho hicho chombo ambacho watu wengi wananiona, napenda kualikwa. Alikuwa hawezi kuendesha gari kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi. Alikuwa hawezi. Hata ofisini, akifika ofisini amechoka, amelala, anashindwa kufanya kazi zake zote. Na mimi nilikuwa sijamuona, aliomba dawa, nikamwagizia dawa, akatumia pasipo mimi kuniona. Lakini ilifikia siku akaja kuniona. Kubwa ni kunishukuru, kuniambia bwana, kwa kweli dawa yako inafanya kazi sana sana sana. Na akaeleza kwa kina namna gani alikuwa hawezi kufanya chochote, kala karanga takriban miaka 15, zimemletea sukari, zimemletea uzee, yani matakataka mengi ndani ya mwili wake yalikuwa yamejaa pasipo mashaka yote isipokuwa acid tu. Na nimeshajua ni kitu gani kinazalisha acid, na imani tukikutana naye tunaweza kuwa na suluhisho zuri sana kutokana na yeye mwili wake kuzalisha acid nyingi katika tumbo lake. Kwa hii inaonesha kuna mtazamo mpana wa kuendelea kuona ndani ya 4A9 na 4A5 kuna msaada mkubwa sana mwanadamu anapata. Kwa mfano, mtu aliyokuwa anasumbuliwa na tatizo la miguu kuwaka moto, mwili kukosa nguvu. Ukienda kutizama kwa nini mwili hauna nguvu, utaona dalili na kinachosababisha mwili kukosa nguvu. Ukienda kutizama namna gani mwili unakuwa na ganzi, utaenda kuona dalili na utaona kinachosababisha mwili kuwa na ganzi. Mguu kuwaka moto, utaona kitu gani kinasababisha mguu kuwaka moto. Haya yote yanapata ufumbuzi baada ya kutumia dawa ya 4A9 na 4A5. Na bahati nzuri, kabla ya kuanza kusema kwa kasi na kuanza kuelimisha, vitu vyote ni salama na viko katika sheria ya taifa letu. Katika sheria ya taifa letu. Kwa hiyo ni kitu kiko salama, hakina mashaka yoyote yale katika mwili wa mwanadamu. Ni kitu kiko salama. Hii ni nukta ya pili. Tunaona mambo mengi yanapata jawabu ukitumia dawa ya 4A9 na kirutubisho cha 4A5. Tafadhali usinywe 4A9 bila 4A5 kama una tatizo la sukari, moyo na HIV. Ukitumia, tumia hivi vitu viwili, inawezekana. Na nitoe shukrani zangu za dhati kwa chombo hichi. Nimekuwa nikitafutwa kila kona na kila saa kujaribu kutoa ufumbuzi wa changamoto zinawakuta watu. Kwa kweli tatizo la HIV Tanzania ni tatizo kubwa mno. Ni tatizo kubwa mno, na watu wengi kwa kweli wamechoka. Ukutana na watu wanakuhadisia yaliokuwa ndani ya roho ya zao, Unaona kabisa wamekosa pa kwenda kusemea, wanaamua kuyasema kwa T.R. Msigwa. Hii ni nukta yangu ya pili ambayo nimeamua kuizungumza kwa mazungumzo yangu haya ya leo. Kwanza nimetoa wito kwa marafiki zangu, jamaa zangu na watu wa karibu na wale waumini ambao hawaamini ukiwa positive utakuwa negative. Na kwenye hili hakuna mjadala kwa sababu lazima uweke damu kwenye kipimo, kipimo kikisoma negative, sasa utakuwa na matatizo baada ya kuwa negative unakataa wakati ilikuwa positive ukakubali. Dhamira ya mtu wa namna hii hatujui ni dhamira gani. Akisema labda kipimo hichi bado ni kipimo kidogo, tutakuuliza swali dogo tu, kwa nini kipimo hicho kikubwa hakikutumika kwanza kutambua tatizo la muhusika? Kagundulika katika hivi vipimo ambavyo vinapatikana katika maabara zetu, hospitali zetu, akahukumiwa kuanza dawa ndani ya miezi 2 au 3 kuhakiki kweli huyu mtu ni positive. Sasa imepatikana ufumbuzi wa kuufuta ule mstari, unang'aka, unavimbisha mapua, unasema ni swala haliwezekani. Sasa kama haliwezekani, kwa nini liliwezekana na ukamwanzishia dawa? Kwa nini imefutika unasema haiwezekani? Kwa ni vitu ambavyo ni mitazamo ya tumbo zaidi na ubinafsi zaidi kuliko dhamira njema ya kuleta furaha kwa Watanzania. Hoja huvunjwa na hoja, tafiti huvunjwa na tafiti. Nimetoa wito ulio wazi kabisa. Yoyote anayetaka tuthibitishe. Mimi sio mwanasiasa, sifungamani na siasa. Kinachotakiwa ni njia rahisi tu. Unachukua wagonjwa wako takriban 10 au 15 au 20 kadri ya uwezo wako, kama yule rafiki yangu Muhindi kule ambaye alitoa watu wake 50 akawalipia. Kwa hiyo wewe kama ni taasisi au kama ni mtu binafsi utakavyokuwa, wale watu 50 wanakuwa hapo, au 10 au 20 au 5, unakuwa na timu yako na mimi nakuwa na timu yangu, alafu tunaingia wote maabara, tunawachomoa damu, tunaangalia yale yote yanayostahiki kuangaliwa, alafu mgonjwa anapewa dawa. Baada ya mgonjwa kupewa dawa, tunaendelea kukagua kila baada ya muda hadi mwezi mmoja na wiki 2. Tumefika wapi? Nasema bila woga kabisa, sijaona mtu ambaye katumia 4A9 na 4A5 kwa ufanisi ukafika mwezi bado yuko medium, sijaona. Hata huyu wa Tanga aliniambia, dokta, niko vile vile tulipokutana, mstari uko wiki. Kwa mujibu wa vipimo hivi ambavyo vinatumika kutambua mtu huyu ameathirika, wamevitengeneza, vimeonyesha dalili tatu. Ukiwa mstari umekoza sana, wanakuambia haya ni maambukizi yako tamamu manake. Ukiwa umepungua kwa maana ya medium, watakwambia ni maambukizi yako kati. Ukiwa yako chini kabisa kwa maana nasar, watakwambia ni medium, kwa maana watakwambia nasari, ndo inaanza, iko wiki kwa lugha nyingine. Kwa hili ni tatizo ambalo ni namna ya kuona kwa njia hiyo. Na kwa nini T.R. Msigwa ametafuta njia hii badala ya njia hii ambayo leo inaonekana ni njia ya kisayansi, ndio njia inafaa, njia zingine zote hazifai? Lakini wanashindwa kuelewa kuwa takriban ugonjwa huu katika taifa hili ni takriban miaka 50, no, miaka 40, miaka 40 kwenye taifa la Tanzania. Sijui ndugu zetu wengine Waganda, so ugonjwa huu ulipitia mpakani pale wa Kagera, sijui huko wenzetu wana miaka mingapi, lakini kwa Tanzania ni miaka 40. Jiulize, katika miaka 40 mgonjwa anaangaliwa ini, anaangaliwa uzito, anaangalia viral load. Na hili mimi nilifafanua baada ya kuthibitisha namna gani tunaweza kushusha viral load na ikasoma 0 ikawa pindu. Sasa haijui hii pindu ni kwa sababu ya gharama au hii pindu kwa sababu ni wameona sasa bora watizame hivi. Ni wachache wanatizama CD4 account, wanatizama uzito na kadhalika. Lakini wakati nafanya research yangu nimejaribu kutembea kwenye mikoa, unakutana na wagonjwa, anakuambia tu mimi naendelea vizuri. Ukimuuliza unaendelea vizuri maana yake nini? Hebu nieleze. Anakuambia iko kwenye faili langu ofisini. Yeye kama yeye hana analojua. Isipokuwa anaambiwa unaendelea vizuri, wadudu wako wamelala. Niliulizwa na mwanasiasa mmoja wakati ni waziri wa afya katika serikali ile ya vyama viwili vimeshirikiana enzi hizo, ndugu zetu wale wa Zanzibari.
Bwana mkubwa yule aliniuliza, lakini mimi kwa utaratibu nikamuuliza vizuri sana. Ananiambia, TR Msigwa, wataalamu wangu wanasema wadudu wale wanalala, wakishalala baadaye wanaamka wanashuti, mtu anapoteza maisha. Mimi nikamwambia usiwe na wasiwasi mheshimiwa, na wakubwa hawa wanapenda sana kusifiwa. Nikamwambia mheshimiwa waziri, naomba unithibitishie ni kipimo gani ulichopima ambacho kimekuonesha kwa mtu huyu au virusi huyu amelala usingizi na ataamka na kuanza kufanya mashambulizi baada ya kupumzika. Akanitizama akaniambia ndio madaktari wangu wananiambia. Nikamwambia sasa sio kila unaloambiwa na wewe unalizungumza. So, kwa sasa mimi nataka ushahidi ni mashine gani ambayo ina uwezo wa kutambua virus amelala then baadaye shuke. Yaani maneno tu ya usutwa usutwa, kwa sababu anaongea mtu kwa Kiingereza, kwa sababu anaongea mtu ni mwanasiasa au mtu anaitwa mheshimiwa, kakaa kwenye kiti kama hichi nilichokaa, kavaa tai na koti, anatumia AC au alipa kodi, anaropoka ropoka tu kwa sababu yupo kwenye mamlaka. Anajiona yeye ana akili kuliko watu wengine, ana uwezo mpana wa kufikiri kuliko watu wengine. Hili ndio tatizo kubwa ambalo liko katika bara la Afrika. Inawezaje una wasomi ambao wanajinasibu ni wasomi takriban miaka 30 hawana ufumbuzi wa tatizo ambalo liko ndani ya maisha yao, linawatafuna watu wao. Ni mambo ya ajabu. TR Msigwa akisema anaonekana kama anawapinga hivi, anawakejeli. Hapana, lazima tukiri wazi, nimeweza, na si kujimwambafai, si kujisifu, lakini kweli nimeweza. Ufurahi nimeweza, ukichukia nimeweza, na si kwa ushahidi mmoja au miwili mitatu, ni zaidi ya 100 ushahidi, zaidi ya 100. Na nimefanya hivi kupeleka ushuhuda kwenye YouTube, maana yake ni kubadilisha mtazamo na kuonesha tafiti yangu ni tofauti na tafiti ya kisayansi. Yenyewe wanaamini wakufunzi wao wanasema ukiwa positive huwezi kuwa negative. Kwa hiyo wameamini hivyo na wanaimba hivyo. Sisi tunasema hapana. Ili ugundulike wewe ni positive, tafsiri yake damu yako na ile dawa iliyoko kwenye kipimo inaonesha kuwa mtu huyu ni positive, kwa maana inachora ule mstari, kwa maana ile dawa inatambua damu imekuwa na tatizo fulani, ndio maana inachora mstari ule na kutambulika mtu huyu ni positive. Then mimi nikaona hapana, hii ni njia ya kwao, nitafute namna gani nitaondoa wingu lilokuwa ndani ya damu ambao wenzetu wanaitafsiri kama ni virus, ili damu ile iwe safi kiasi kwamba dawa iliyokuwa ndani ya kipimo isipati taarifa au isihisi kuwa damu ile iko na kitu fulani na kuchora mstari ule. Ndio maana utaona mstari unakuwa weak na hatimaye hauchori, hatimaye unachora huwa control, kumaanisha kipimo kile ni kizima na mtu huyu hana maambukizi. Kama unavyotoka wewe na mwenza wako mnakwenda kwenye maabara au hospitali, mnachekiwa damu zenu. Mmoja akigundulika na mistari miwili anaambiwa huyu ni mgonjwa, anaanzishiwa dawa. Mmoja akigundulika na mstari mmoja anaambiwa huyu sio mgonjwa na haanzishiwi dawa. Kwa hiyo njia pekee ambayo tumeweza ni kuhakikisha tumeweza kuondoa ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive na kubaki salama, kwa maana damu inakuwa safi. Kwa hiyo nikimaliza ziara zangu fupi, ni lazima kwa uwezo wa Mungu nitazungumza na vyombo vya habari kuonesha, na nitawaalika madaktari, nitaalika watu binafsi na nitaalika watu kama nitapata nafasi hiyo pana kidogo kuweza kuonesha namna gani tumeweza pasipokuwa na tatizo kwenye ini, kwenye figo na kila kitu. Na bado miezi miwili nafikiri kati ya wa 8, wa 9, wa 10, wa 10 naweza nikapata nafasi hiyo kutokana na safari zangu, lakini tunaweza kufikia hapo tukaonesha ushuhuda huo ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ninajua kuna watu watabeza lakini hawatakuwa na ushahidi, mimi nitaonesha ushahidi, lakini kuna watu watachukia kwa sababu wao wameshindwa tu. Kuna profesa fulani yuko kule kwenye baraza lile, anasema si tulifanya na Wachina tukakosa dawa, kwa hiyo tiba za asili hazina nguvu hizo. Hatuwezi kumlaumu, ni upeo wake na uwezo wake wa kufikiri na macho yake, nguvu yake ya kuona. Juma Bhalo aliwahi kusema, Mungu amweke mahala panapostahiki, macho hayalaumiwi kutazama. Kila mtu ana upeo wake wa kuchunguza jambo na kulifanya jambo. Yule ambaye anaona Mistari miwili ni kero kwake, atanitafuta, tutaondoa na maisha yataendelea kama tunavyotaka kuonesha ushuhuda wale watu ambao wamekaa muda mrefu bila kuwa na mistari hiyo na wakiwa salama bila tofauti yoyote, na kabla ya hapo walikuwa na madhara mengi yanawasumbua katika mwili wao, na wakitumia dawa hizo ambazo tunaambiwa ni za kitaalamu wakiwa na matatizo chungu nzima, lakini baada ya kutumia 4A9 na 4A5 hali zao ni nzuri, maisha yanaendelea na pasipo mashaka yote. Naombewa dua na watu wengi sana. Wale wanaosema Msigwa bwana, hao watu watakuua, Msigwa hao watu watakusumbua. Mimi sisemi lolote kwa sababu hata hawa wanaopona, hawa wanaopata afadhali. Juzi alikuja mzee mmoja kunitembelea hapa, alikuja anashika ukuta, hawezi kutembea. Baada ya wiki moja mzee yule anakimbia, anakuja kunisalimia, anasema nashukuru Mungu niko vizuri, nakula, nilikuwa siwezi kula. Alikuwa hawezi mama mmoja ananiambia T.R. Msigwa, nilikuwa sipati choo, nilikuwa sinywi maji, nilikuwa sina hamu ya kula, mwili wake umekuwa kama kenge. Lakini baada ya wiki amekula, yuko vizuri. Kuna dada mjamzito kaja kunitembelea hapa, damu ilikuwa chini, katumia dawa wiki, yuko vizuri, ana nguvu, damu imeongezeka. Hawa wana Mungu na wao wanamuomba Mungu ili T.R. Msigwa uhai uendelee kuwepo, afya njema iendelee, ili afya zao ziimarike. Kwa hiyo kutokana na dua nyingi za wanyonge wenye hali ya chini ambao uwezo wao ni mdogo, wana changamoto nyingi za maisha, wanamuelekea Mungu kumuomba na kuniombea kila kukicha. Ndio maana vikwazo tunavivuka pasipo shaka yote na mafanikio yanakuwa makubwa sana. Hatuna haja ya kutosema tumeweza, na si kujimwambafai. Narudia tena, tumeweza. Hata ukisoma historia ya Suleiman, alisema yeye na baba yake Mungu amewajalia elimu. Ni moja kujisifu na kupongeza na kumshukuru Mungu kuwa umeweza na tumeweza. Kwa hiyo tumemaliza tafiti yetu. Kilichobaki mbele yetu ni kuendelea kuyachukua yale ambayo yanatoka kwa watu, lakini kubwa zaidi kuendelea kumshukuru Mungu na kujipanga kwa utaratibu na kufikia katika lengo. Nimalize mazungumzo yangu machache kwa kutoa wito kwa marafiki zangu wa karibu na wasiokuwa karibu. Kuna ndugu yangu mmoja kama tukutana naye Zanzibar, tutakutana naye katika mataifa mengine. Yeye ndio bado kwa sababu tu ya kuropoka ropoka, lakini nitamsaidia kwa sababu ni ndugu yangu. Lakini nimetoa wito kwa ndugu zangu wengine ambao anaweza akawa na tatizo lakini anashindwa kusema, milango iwe wazi, aseme, aondokane na dhiki hii na maisha mengine yaendelee. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.